Karibu Tuzo Online.
Yes, hilo unalolishuhudia ni vaibu la mashabiki wa Simba baada ya dakika 90 kukamilika, klabu yao ikiwa imerejea kimataifa hatua ya makundi, wakipambana na klabu ya ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast, na dakika 90 zinakamilika kwa klabu ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-1, goli la Pape Ousmane Sakho, goli bora kweli kweli la Shomari Kapombe kwa mkwaju wa penalti pamoja na Peter Banda akikamilisha ushindi huo wa mabao 3-1, huku goli la ASEC Mimosas likifungwa na mshambuliaji Azizi ambaye alifunga goli hilo pekee kwa ASEC Mimosas. Sasa baada ya dakika 90 kukamilika, mbwembwe zimekuwa nyingi kweli kweli. Msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally yeye ameamua asikae kimya na kutoa neno juu ya ushindi huu ambao klabu ya Simba imeupata hii leo, ambapo alianza mapema tu wakati mchezo unatarajia kuanza akisema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama. Tumeisubiri kwa hamu siku ya leo, siku ya kudhihirisha ubora wetu na ukubwa wetu Afrika. Twendeni wana Simba tukazipiganie points 3. Kila mwana Simba ana wajibu wa kuchangia upatikanaji wa alama 3 hii leo. Kila mmoja kwa imani yake amuombe Mwenyezi Mungu, Mungu atupe tunachohitaji. Tanzania leo ni nyekundu, Benjamin Mkapa ni nyekundu, na hii ni Red Sunday. Tumebeba matumaini ya wana Afrika Mashariki, tunawaahidi hatutawaangusha. Baada ya kauli hii ya mapema, kile ambacho alikiomba na kweli kimetimia, Simba ikibuka na ushindi. Na sasa Ahmed Ally anarudi tena na kusema, asanteni wana Simba, hii ndo Simba. Kwa pamoja tunamshukuru Mungu ametupa tunacho stahili. Mashabiki wakiwa wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kwenye mchezo wa hii leo kuisapoti klabu yao. Hivyo baada ya mpira kukamilika, Ahmed Ally anawashukuru kwa kile ambacho wamefanya na timu yake kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa kwanza hatua ya makundi barani Afrika. Simba 3 ASEC Mimosas 1. Tuandikie maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.